على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، إخوة الأكبر الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote, kwa itifaki iliyotangulia, niombe kuwa itifaki hiyo izingatiwe. Nimetambua uwepo wa waheshimiwa wote ambao wametangulia kutambulishwa na kukusanywa na itifaki hiyo. Awali ya yote, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika hadhara hii kubwa, tukiwa na uzoefu wa kuhudhuria hadhara mbalimbali. Hadhara hii ni kubwa na hadhara hii imetulia, na Allah awalipe wema wale ambao wameifanya kheri hii. Kipekee kabisa tumshukuru mwenyeji wetu, mzee wetu, Mzee Said Mwenda. Kwetu sisi watu wa baraza, uwepo wa hadhara hii unatupa faraja kubwa, lakini tunamshukuru sana Mzee Saidi Mwenda na familia yake kwa baraka ya kutupatia kijana mwaminifu, mchapakazi, hodari, mwenye adabu na ambaye anatekeleza majukumu yake katika namna inayoturidhisha. Hili tunawashukuru sana, lakini isitoshe tunawashukuru kwa kutushirikisha katika jambo la kheri kama hili. Hili ni jambo la kheri, jambo la kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni jambo la kheri, na ulimwengu leo umeshuhudia kwamba wazee wetu walioyaasisi mambo haya waliyaasisi kwa hikma kubwa na walikuwa na ilmu kubwa, ndio maana wakaweza kuyaasisi haya mambo. Mimi nakumbuka miaka ya 80 ile ugomvi mkubwa tuliokuwa nao na wale ambao walikuwa wakiyapinga mambo haya. Ugomvi wa kwanza walitaka tuliondoe neno Sayyidina. Kwa nini muite Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad? Neno Sayyidina ndio ilikuwa ukorofi wa kwanza. Tukapambana kwa neno Sayyidina tu. Hiyo ni miaka 80. Lakini nachotaka Niwaambie, leo hii ukitoka hapa ukaenda Saudi Arabia, ukifika Jidda, barabara ya kutoka Jidda mpaka Madina, Jidda mpaka Maka, Maka kwenda Madina, barabara hizi zote njiani kuna vibao vimeandikwa maneno mbalimbali, lakini miongoni mwa vibao hivyo ni vile vilivyoandikwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ndani ya ardhi ya Saudia kuna vibao vilivyowekwa na serikali ya pale, navyo sasa lile lililokuwa linagomaniwa liondoke, wao ndio wameliandika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lakini isitoshe, leo wakati tunazungumza hivi, shirika kubwa la Rabitatul Alam Alislami, Rabitatul Alam Alislami, Muslim World League, wameanzisha kamisheni ya kumtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kazi ya kamisheni hii ni kuandaa makongamano, kuandaa semina, kuandaa vikao kwa ajili ya kumweleza Mtume Muhammad. Hivi sasa wameanzisha makumbusho ya kimataifa ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanalipa pesa nyingi ili kufanya mijadala ya kimataifa ya kisomi kwa ajili ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao wanafanya maulidi kuliko tunayofanya sisi. Maulid aghlab ni kupitia vitabu vya maulid, Albarzanji, Sumtu Durar na vinginevyo, lakini wao wanaweka mijadala mikubwa kabisa kwa ajili ya kumtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hayo ndio maulidi. Hii ni kuonyesha wazee wetu walioyaasisi mambo haya waliasisi kwa ilmu kubwa, waliasisi kwa hikma kubwa, lakini waliasisi kwa mahaba makubwa walionayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi tuendelee kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tuendelee kurithishana ilmu ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kubwa zaidi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namna bora ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumsikiliza alichosema yeye, inama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, si jingine nimepewa utume nikatumilizwa ili kuja kutimiza maadili, ili kuja kutimiza tabia njema. Na Mola wake akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa kingine bali kwa kuwa na tabia tukufu, wa innaka la si kuvaa kofia tu. Dini hii si kutia koti tu. Dini hii si kuvaa kanzu tu. Dini hii ni kuwa na tabia njema. Na jamii kadhalika ni jamii bora, ile jamii yenye tabia njema, na ndiyo jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia njema ndiyo ambayo itatuokoa leo na kesho akhera. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikaa na masahaba akawauliza, atadruna manil muflis, mnamjua nani ni muflis? Nani aliyefilisika? Nani bankrupt? Nani mnamjua? Masahaba wakamwambia, aliyefilisika ni yule ambaye hana pesa wala hana bidhaa, huyo ndio aliyefilisika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, aliyefilisika mnayemkusudia ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ana ibada, ana thawabu ya ibada ya swala, ana thawabu ya zaka, ana thawabu ya ibada alizozifanya zinazomtosha kwenda peponi. Lakini kabla hajanyanyua mguu, wanatokea watu wanampa madai yao. Huyu anasema huyu alinitukana, huyu alinitukana, huyu aliniibia, huyu alinidhulumu, huyu aliniua, huyu alinifanyia ubaya huu. Zitachukuliwa thawabu zake kwa kadiri ya madai apewe yule anayemdai, mpaka thawabu zile zitakapomalizika na madai bado yapo, yatachukuliwa madhambi ya wale kupewa yeye, na baadaye ataingizwa motoni. Yani amefanya vizuri katika uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, lakini amefanya vibaya katika uhusiano wake na waja wa Mungu. Tujihadhari sana katika uhusiano wetu na waja wa Mwenyezi Mungu. Tuwe na tabia njema, ndiko kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.